Keep left.
Nakili nilikuumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu. Na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangusha kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu. Sasa nitaweka wapi mimi sura yangu? Mbele sioni kitu zaidi ya ukungu, na maadui wako wengi zaidi ya nywele zangu. Ya, naitwa Kala Jeremiah, nipo hapa kwenye KeepLeft ya Chomoza na nina karatasi langu hili hapa la maswali na majibu. Kwa hiyo nitajiuliza maswali mwenyewe na nitajijibu mwenyewe. Yes. Umeonekana kuwa na nywele nyingi na ndevu kwenye cover na video ya cover la video yako mpya ya Nisamehe. Umesema ilikuchukua miezi 6 kuwa na nywele zile au kuwa vile. Maisha yalikuwaje na nywele zile ukizingatia ni kitu ambacho hujakizoea? Yeah. I say ilikuwa ngumu sana. Kuna sehemu ilibidi nisiende na kuna vitu ilibidi nisifanye, kuna biashara ilibidi zisifanyike kwa sababu niko vile, na kwa sababu nilikuwa natafuta uhalisia, nikaona kwamba gharama hii naweza kuilipa kama nataka kweli kuwapa watu kitu kizuri, basi niliona gharama hii ilikuwa ni iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo kuna vitu kweli havikwenda sawa, kuna mambo kweli ilibidi niyastopishe, na kuonekana mara kwa mara pia ilibidi kupungue, kwa sababu unajua mtu unamtokea mtu hivi amekuzoea hivi mpaka mtu mwenyewe anashangaa. So yeah, maisha hayakuwa sawa, lakini kwa sababu nilikuwa natafuta kitu kizuri, mimi niliona ni sawa tu. Kama balozi wa watoto na vijana, unazungumziaje swala la ulawiti wa watoto na ushoga unaoendelea? Hili swala ni baya sana. Kuna mambo mengi yanayoendelea kwa watoto ambayo kiukweli kabisa binadamu wa kawaida tu unatakiwa kuona kwamba hili si jambo jema, si jambo zuri, ni jambo la kuogofya. Swala la ulawiti kwa watoto ni swala ambalo kiukweli kabisa yani limeenda mbali zaidi ya ushetani wenyewe. Siamini hata kama shetani anasimama sehemu kama hiyo. Kwa hiyo ni swala ambalo kila mtu nadhani anatakiwa apige vita, na kupiga vita inamaanisha kuanzia ngazi ya chini kabisa, kuanzia ngazi ya familia na mazingira yanayomzunguka mtoto. Kwa mfano, mtu anaweza akaona mtoto anafanyiwa kitu kibaya, lakini kwa sababu sio mtoto wake anaamua kukaa kimya. Nadhani imefika hatua sasa kila mtu achukue fursa, achukue nafasi ya kuplay something kwenye maisha ya mtoto yoyote yule mtaani, kwa sababu mtoto ambaye si wako anaweza kuwa kama wako. Yaani kama sio wako basi ni wa mtu mwingine. So nadhani ni jamii nzima kwa ujumla tujitahidi sana tunapoona manyanyaso au mateso ya aina yoyote kwa mtoto, hata kama ni jirani, ukiona mtoto anafanywa hivyo vitu, unaweza ukafika sehemu ambazo husika ukaripoti hichi kitu. Kwa ni swala la jamii nzima kwa ujumla. Unaonekana kuwa busy sana mikoani na ni shows au ni kuna mambo mengine unafanya? Mimi niseme kweli kwamba ukiachilia mbali muziki pia mimi nalima hadi kulima. Kwa hiyo sometimes nakuwa niko huko nalima. So wakati mwingine unanitafuta dawa, unashangaa mimi niko mkoani. Sio kila wakati nakuwa nimeenda kwa ajili ya show, sio kila wakati nakuwa nimeenda kwa ajili ya kazi, na mambo mengine mbalimbali ambayo nafanya pia ukiachilia nje ya muziki.
Keep left.
Uliwahi kuposti ukiimba wimbo wa Paul Clement na kuomba kwenye albamu yake nyingine uwepo utokee swala hilo tayari au kuna wimbo wowote tutegemee kumuona Paul? Yeah, ni kweli niliwahi kusema hivyo, na kiukweli albamu yake ni miongoni mwa albamu ambazo nazisikiliza sana sana, na ni albamu ambayo imeshiba. Wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa mwisho una enjoy, muziki umeshiba, muziki ni mzuri, ameimba kwa kiwango cha juu, idea ni kali na kila kitu. Kweli niliomba niwepo kwenye albamu yake inayofuata, na nadhani mdogo wangu atakuwa ana consider hilo, na nadhani hata nitafuta atakapokuwa anatengeneza albamu nyingine, na nitakuwa tayari kabisa kupiga ubeti wangu mmoja hata kwenye wimbo mmoja au mbili hivi. Kwa nini ulimuita mtoto wako Alama na why mpaka sasa unaficha sura? Kwanza swala la jina ni swala la nilienda zaidi kwenye uhalisia kwamba tunapiga kelele kila siku kwamba tunataka Kiswahili kikue.
Kiswahili hakiwezi kukua kama bado majina tunatumia yale yale ya wale waliotutawala. Kwa hiyo nikaona kama tunataka kweli tutoke kwenye box hilo, basi tuanze kwanza kwa kuthamini majina yetu ya nyumbani, majina ambayo yanatokana na lugha yetu nzuri ya Kiswahili ambayo sasa hivi inaendelea kupenya huko ulimwenguni. Kwa hiyo niliamua kumpa jina la Kiswahili kwa sababu yeye ni Mtanzania na lugha ya Watanzania ni Kiswahili. Kwa hiyo angekuwa mzungu angeweza kuitwa jina la Kizungu lolote lile ambalo linaendana na hilo, lakini kwa sababu yeye ni Mtanzania basi nikampa jina la Kiswahili. Hiyo ndo sababu ya jina. Lakini kuhusu kumficha ni kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu. Mimi similiki, yani kwamba hichi ni kitu changu na kimiliki. Yeye ni binadamu, itafika hatua labda yeye mwenyewe ataamua sasa kama anaona anapenda haya mambo au hapendi. Kwa sababu sasa nikiamua nimuingize mimi mwenyewe anakuwa haelewi chochote, kwa namuingiza kwenye ulimwengu ambao pengine yeye sio ulimwengu ambao anataka kuja kuishi. Kwa hiyo nimeamua kumwacha yeye mwenyewe atakapofikia umri fulani atakawa anajua hili baya, hili jema, hili baya, basi yeye mwenyewe ataamua kama atachagua kuingia kwenye mitandao, atachagua na atapambana na hali yake. Sitamsaidia kuingia huko, ataingia mwenyewe. Mara nyingi nyimbo zako zimekuwa na za kuelimisha jamii katika kutia moyo watu hasa vijana na kadhalika. Ni aina ya maisha iliyopelekea wewe kuimba nyimbo za aina hiyo, au ulijiwekea kuwa msanii wa aina hiyo? Mimi sikuanza mziki kama msanii. Mimi nilianza mziki kama nilichukua kalamu na karatasi kama hii, nikaandika makala ndefu sana. Ilikuwa ni daftari, niliandika kwenye daftari. Nikaandika makala ndefu sana, ilikuwa inahusu mtu maskini na mtu tajiri. Hii ilikuwa ni mwaka 2004 mwishoni. Nikaelezea namna ambavyo mtu tajiri anaweza akaonekana tu anapita sehemu fulani au anapitishwa au kila mtu akampitisha tu kwa sababu ya utajiri wake, na mtu maskini akaonekana tu hafai kwa sababu ya umaskini wake, bila kujali maono aliyobeba, bila kujali anaweza akaongeza nini kwenye taifa au kwenye jamii kwa ujumla. So nikaona kuna haja ya kuongea kitu. Kwa hiyo nikaandika hiyo makala, nikawa nahangaika nataka kuipeleka kwenye gazeti chapisho kipindi hicho naishi Mwanza. Nikawa nahangaika lakini connection ikawa ngumu, lakini pia kilikuwa sio kitu rahisi kukifanya. Nikajaribu kupeleka pia kwenye redio. Yaani ilikuwa sio rahisi hata kuwafikia wahusika wenyewe. So ilipofika 2005 nikaanza kuona namna nyingine nifanyeje, labda pengine sasa ni convert hii nani yangu, hii makala yangu iwe wimbo, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana muziki, lakini sasa sina kipaji cha kurap, nitawezaje kurap? Lakini napenda kurap. Nikaforce nikaanza kuconvert, kuedit, kuedit, kuedit mpaka ikawa verse, nikawa najilazimisha kuichana hivyo hivyo mpaka nikaja nikajikuta nimeweza kurap. Kwa hiyo unaweza kuona niliingia kwenye muziki si kwa sababu niliingia kwenye muziki niwe mwanamuziki, nilikuwa natafuta njia ya kufikisha ujumbe wangu, kwa sababu nilikosa njia zingine zote, nikaona hii pengine ni njia ambayo mimi naiweza mimi mwenyewe, haitanigharimu sana kurap tu kwa sababu nitatumia mdomo wangu, nikaamua kuenda hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo niliingia kwenye muziki. Sikuingia kwenye muziki ili nifanye muziki, niliingia kwenye muziki ili nisaidie jamii yangu, kwa sababu kilichonipush kuingia kwenye muziki ni ile makala ambayo niliandaa kwa ajili ya kuongelea swala hilo la mtu maskini na mtu tajiri, kuweka ile balance sawa.
Keep left.
Nyimbo zako zote ni nzuri na zinagusa jamii. Ni wimbo gani kwako ambao una historia kubwa na wewe na huwezi isahau? Yaani wimbo labda pengine huu wa sasa hivi, nisamee. Historia yake ni kwamba kukaa na nywele nusu mwaka ambazo hustaki, lakini tu kwa sababu unataka utengeneze kitu kizuri. Aisee, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Nilikuwa nakutana na watu wengine wananiambia, "Nyoa nywele bwana, bwana nywele gani?" Yaani unakuta mtu kakuona labda sehemu, yaani anakuwashia kabisa moto. Kwani unakuwa hivyo, unakuwa rafu, hatujakuzoea hivyo na nini, na anakutana na watu mbalimbali. So ilikuwa ni changamoto kwangu. Nadhani hiyo ndio historia ambayo sitaisahau. Yeah, na nadhani nitaikumbuka zaidi hiyo historia ya kuwa na nywele kwa muda wa nusu mwaka ambazo mimi mwenyewe sizitaki, lakini inabidi nizitake kwa sababu zinahitajika kwenye kazi. Nadhani naweza kusema hivyo. Unaposikia msanii mwenzio kafungiwa nyimbo na Basata, huwa unachukuliaje swala hilo? Kwanza ni lazima niwaze, nipitie pia huo wimbo nijue kwa nini umefungiwa. Wakati mwingine ziko nyimbo ambazo kweli kabisa unaona kwamba Basata walikuwa na haki ya kufungia. Ziko nyimbo wakati mwingine ambazo kiukweli zimetoka kidogo kwenye maadili, lakini ziko zingine ambazo hazikuwa na haja. Lakini pengine mimi wanapenda zaidi Basata wangeweza kutoa mwongozo kwamba kuna hiki na hiki, ukifanya hiki na hiki na hiki na hiki unakuwa umekiuka zile kanuni zetu. Yaani awe nayo kila msanii, wasanii wajue. Sio sasa msanii, kwa sababu sasa hivi unajua muziki ni gharama. Sasa hivi kutengeneza video labda milioni 5 ndo kawaida kawaida yani. Sasa mtu katumia milioni 5 yake alafu unakuja unafungia wimbo wake na maisha yenyewe haya, unakuta Umedisturb akili yake, unaweza kumtoa kabisa kwenye reli, na muziki unahitaji utulivu wa hali ya juu. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa akapata stress akasahau hata namna ya kuandika mistari. So nadhani kuna namna nzuri ya kukaa wasanii na hawa BASATA kueleweshana kwanza kwamba kitu hiki na hiki na hiki kinakiuka, basi mwisho hapa kwenye mstari tunachora mstari hapa. Nadhani hilo ndo ambalo ninaweza kusema. Kwa nini mwaka huu umeamua kusherehekea birthday yako kwenye makaburi ya MV Bukoba? Nimekuwa nikisherehekea birthday yangu kwa namna hii kwa muda mrefu kidogo, na nimekuwa hata kama nisipoenda kwenye makaburi nimekuwa nikiwaombea wahanga wa makaburi yale, hasa familia zilizoachwa na wapendwa wao ambao walikuwa tegemeo kwa kila kitu. Nimekuwa nikitumia siku hii kuziombea zile familia, Mungu achipushe watu wengine ambao wanaweza kuwa ni msaada mkubwa kwenye hizi familia, kwa sababu kiukweli kabisa kuondokewa na baba au mama au kaka au mjomba aliyekuwa anasaidia, alafu leo hii umeondokewa naye ambaye alikuwa msaada, lakini pia umefiwa. Kwa hiyo unakuwa na vilio viwili, umefiwa lakini umeondokewa na mtu aliyekuwa anakusomesha, kwamba ndoto zako unaziona kama zimeishia hapo. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo kwa sababu kwa muda mrefu sana nimekuwa sisherehekei siku yangu ya kuzaliwa kwa namna ya kukata keki au kushangilia. Nimekuwa nikitumia kwa namna ya kujiombea mimi mwenyewe, lakini kuziombea pia hizi familia ambazo zimeachwa na wapendwa wao. Ulishawahi kujutia chochote kwenye maisha yako? Kujutia kabisa, typical kabisa. Labda zile za kawaida tu kwamba mbona nilifanya hivi, yani kwa nini ningejua nisingefanya hivi. Zile za kawaida ambazo kila mtu anakutana nazo kila siku. Hiyo sawa, nakubali. Lakini ile kujuta kabisa kwamba yani kwa nini, yani ile sio ile too much, lakini viko vitu vidogo vidogo ambavyo unajuta, yani nini nilimwamini mtu yule, umeona sasa kanifanyia hiki. Lakini sio ile nani kabisa ya kwenda mbali zaidi. Nilishai kudhulumiwa dhulumiwa, kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba najuta kwamba kuna mtu nilimwamini lakini akaja akafanya kitu ambacho ni tofauti. So hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo kwenye maisha, lakini sio ile kujuta kabisa, unajuta kuzaliwa. Kuna watu wanajutaga hadi kuzaliwa, unakuta mtu anasema hii mimi najuta hata kuzaliwa jamani. Mimi sijai kujuta kuzaliwa kwa kweli, namshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linakuja mbele yangu. Unahimili vipi umaarufu bila skendo? Umaarufu bila skendo unawezekana, na hasa ukiwa unajua unachokifanya, unajua umeingia kwenye huo umaarufu kwa sababu gani. Kwa sababu umaarufu mimi siuchukulii kama kitu, yani siuchukulii kama ziada, ninachukulia kama niliamua kufanya kitu fulani kwenye jamii yangu nikajikuta watu wananifahamu. Kwa hiyo sijichukulii kama maarufu, najichukulia kama watu wamenifahamu kutokana na zile kazi ambazo niliamua kuzifanya. Kwa hiyo sasa mimi siibebi hiyo kichwani, siibebi popote, mimi naishi maisha yangu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nadhani ndio maana hata skendo zinanikwepa, kwa sababu ninaishi tu maisha ya kawaida kama mtu mwingine anayeuza mtumba, anayeuza nyanya, anayeuza vitunguu, anayeuza mkaa. Naishi maisha yao ya kawaida kabisa na wananchi kawaida kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona skendo haziwezi kuja kwangu kwa sababu ninaishi maisha ya kawaida, sijiongezi. Unajua skendo nazo siku hizi, afu skendo unajua watu wanatengeneza wenyewe wasanii. Yaani hata sio kwamba eti skendo eti kama zamani labda mtu eti kafumaniwa kweli zile, hapana. Siku hizi ukisikia mtu kafumaniwa ujue kajifumania mwenyewe, ila ameamua kuita waandishi wa habari ili wawepo waone na yeye kama naye kafumaniwa. Ya swali la mwisho, ni kweli kuwa kwenye Bongo Flava ili uwe msanii mkubwa ni lazima uimbe nyimbo za kusifia gambe na ngono? Sio kweli. Mimi kuna msemo mmoja kwanza wanasema kuna nyimbo za biashara, kwamba kuna mziki wa biashara. Mimi hilo nalikataa kabisa kwa 100%. Nimegoogle, nimeenda kila sehemu, nimefanya research muziki kwa watu waliotutangulia, hakuna mziki wa biashara, bali kuna biashara ya mziki. Sasa hapa kwetu kunasikia kuna mziki wa biashara, huu ni aina ya mziki wa biashara. Yaani kwamba mtu anatoka kabisa nyumbani anaenda studio kwenda kurekodi mziki wa biashara. Hicho kitu hakipo, ni naomba watu wafute. Ni kwanza lazima utengeneze product nzuri, mziki mzuri, alafu ugeuze ule mziki mzuri, kwa sababu mziki mzuri utapendwa na watu. Sasa ugeuze sasa ule mziki mzuri kuwa biashara. Hicho ndo ninachokijua mimi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama kuimba nyimbo labda za ngono au za kusifu pombe na vitu kama hivyo, na ni maamuzi tu binafsi ya mtu, lakini haimaanishi kwamba eti huo ndo mziki labda unaouza au unaopendwa au ndo no. Mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini mziki wangu unapendwa na watu wengi zaidi, kwa sababu mimi ninakutana na maaskofu wananiambia wanapenda nyimbo zangu. Naamini kabisa kuna wasanii wakikutana nao sidhani kama wanaweza kawaambia hivyo. Nakutana na mashehe wananiambia wanapenda nyimbo zangu, watu wakubwa, watu viongozi mbalimbali, watoto, vibibi, vibabu. Mimi nishakutana na mama mmoja Tunduma akachana wimbo wangu wa Usikate Tamaa mwanzo mwisho. Mama wa miaka kama 57 aka rap, ana rap huyo mama wimbo wangu mimi mwanzo hadi mwisho wa Usikate Tamaa. Naamini sio kitu ambacho kila msanii anaweza kubarikiwa nacho hicho. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini mziki mzuri ni ule ambao unapendwa na watu wengi.
Kwa hiyo wewe utachagua kama unaona ngono ndio inapendwa na watu wengi, lakini kwangu mimi naona si kitu kizuri kwanza, kwa sababu kwanza unakuwa kuna watoto wanatuona, kuna watu wanajitazama kupitia sisi, tunaitwa vioo vya jamii. Kwa hiyo mimi niishie hapo kwa kusema kwamba mziki mzuri ni ule mziki ambao utapendwa na watu wengi na utaheshimika na watu wengi.
Keep left.
Mwaka 2016 nilitoa wimbo unaitwa Wanandoto. Wimbo huu ulikuwa na baraka kubwa sana kiukweli. Ni kweli mtoto alipatikana kwenye video ya Wanandoto na alipatikana katika mazingira ambayo mimi nakumbuka nilipigiwa simu nikiwa Tabora, nikaambiwa kuna mtangazaji mmoja akanipigia simu akaniambia kuna mama amenipigia simu hapa amesema amemuona mtoto wake kwenye video yako ya Wanandoto. Na huyu mtoto amepotea miezi 9 iliyopita, mama kashamtafuta kila aina ya utafutaji ashafanya, lakini hakufanikiwa kumpata mtoto. Nikamwambia huyo jamaa mimi naomba namba ya huyo mama. Nikampigia huyo mama nikamwambia ni kweli mama unachokisema? Akaniambia ni kweli, na huyo mtoto hata ukitaka ana alama sehemu fulani kwenye paja. So mimi sasa kwa sababu nilikuwa Tabora ikabidi niwapigie tena watu wa kituo ambacho nilichukua wale watoto, kwa sababu wale watoto nilichukua katika kituo cha watu ambao wanawalelea watoto yatima. So nilipompigia yule mama nikamwambia bana, kuna mtoto hapa anaitwa Adamu. Akasema yeye Adamu yupo. Yuko hivi na hivi na hivi na hivi na ana alama sehemu fulani kwenye paja. Akasema yeye mlimpataje nyinyi hapo? Akasema Adamu sisi tulikabidhiwa na ustawi wa jamii, alipatikana mtoto akapelekwa kituo cha Mabatini nadhani, akakaa pale kwa muda kadhaa, baadaye watu wa nani wakawa ustawi wa jamii nadhani wakamkabidhiwa na wale ndio walimpata pale. Sasa nikamwambia mama huyu mwenye kituo sasa Mungu amlaze mahali pema peponi, sasa hivi ni marehemu huyo mama, huyo mwenye kituo. Nikamwambia sasa mama yake na huyo mtoto kapatikana, kanitafuta mimi. Na yeye mwenyewe alishtuka, alishangaa sana. Basi nikaanza connection kwa connect yule mama sasa na yule mama wa kituoni. Basi mimi kwa sababu nilikuwa Tabora nikawafanyia connection, mama akaenda kituoni akamkuta mwanae, akamuona mwanae, wakakaa wakapiga story, wakaongea. So yani mpaka sasa ninavyoongea Adamu yupo pale kituoni. Adamu yeye alisema mimi nimeshawazoea watoto wenzangu, naomba niendelee kuishi hapa, na kwa sababu naishi vizuri na watoto wenzangu na ninasoma, basi niendelee tu kukaa hapa. Kwa hiyo Adamu mpaka sasa hivi ukienda kwenye hicho kituo cha Kuama, kiko hapo tu Mwenge Sinza, unamkuta hata sasa hivi Adamu, unaweza ukapiga naye story. So ni true story ambayo kiukweli naweza kusema kwamba muziki wangu umebarikiwa sana, kwa sababu sidhani kama kuna msanii yote duniani alishawahi kusababisha mtu kupatikana aliyekuwa amepotea. Na mama anasema alimtafuta kwa njia zote za kawaida, za kisheria, za kiserikali, akaenda kwa waganga wa kienyeji, akaenda kwenye maombezi mpaka akafikia hatua akawa anazimia, yani akapata ugonjwa wa kuwa anazimia. So na katika vitu ambavyo ninaheshimu sana, ninaheshimu sana hiyo katika muziki wangu.
Keep left.
Kutoa nyimbo mbili kwanza lengo lilikuwa ni kutoa wimbo mmoja ambao ni Nisamehe, lakini nikaona kwamba kuna kitu fulani na kwa wakati mwingine nina miss. Ninapenda pia watu wangu wanaoenda maklabu, si wanaoenda kwenye sehemu za starehe wa benki pia waruke. Nikatafuta wimbo fulani hivi pia wa kuruka, kwa sababu unajua mara nyingi wimbo yenye message kubwa zaidi inabidi uweke kwenye tempo ambayo inasikilizika zaidi kuliko kucheza, ili mtu akupe zaidi masikio. Kwa hiyo ile Amerika yenyewe ina ujumbe wa kuhusu vijana, lakini kwa sababu ni vijana pia wako sehemu mbalimbali wanaruka sometime, kwa hiyo nikapitishia hapo. Kwa hiyo nimesema kwamba nimeweka chakula nikaweka na kachumbari juu. Ndio niliamua kufanya hivyo. Oya Trump nipe visa, Bill Gates nipe pizza, iwe kama miujiza, acha waseme nguvu ya giza, nasali mpaka nina sigida, sina rafiki sina ndugu da, mwangaluka mlechiza, madila gawiza, nasali mpaka navuta hisia, naona dola zinaning'inia, nimeshachoka kusikilizia, acha nisafiri hata kwa maji kama kinikia, hata kibishi nitazamia, hata ndege nitadandia. Yani ni kijana mwenye ndoto zake za kwenda mbele, yuko tayari kwa lolote lile ili mradi afike mbele. So message ni kumwambia kijana asifikiri hivyo anavyofikiri. Marekani au Ulaya na sehemu zote ambazo watu wanakusanywa wanawekwa kwenye container wanapelekwa huko kama mbuzi, kama mifugo, kama bidhaa, ni jambo kwanza la kuidhalilisha sana Afrika. Ni jambo ambalo silipendi. Unaona watu vijana wengi wa Afrika wanashikwa wakiwa wamepakiwa kama mizigo kuelekea nchi za ughaibuni. Afrika tuna kila kitu. Pambana hapa hapa Afrika, Marekani, Uingereza, wapi huko, nenda kale bata wiki moja rudi Bongo, au si una hela yako na maisha yako. Kwa hiyo ni kuangalia zile fursa ambazo ziko karibu na wewe ndio uzifanyie kazi. Huu wimbo ni maalum kwa ajili ya vijana na message ndio hiyo.
Ya, ulikuwa na mimi naitwa Kala Jeremiah. Ukitaka kuona muda wowote nyimbo zangu, video zangu mbili, unaenda Instagram page yangu naitwa Kala Jeremiah. Kala Jeremiah, haina space, Kala Jeremiah. Pale utakuta linki, ukibonyeza tunaenda moja kwa moja YouTube, lakini pia unaweza kwenda YouTube moja kwa moja ukaandika Kala Jeremiah America au Kala Jeremiah nisamee, basi unazikuta pale unaziona. Asante sana.
Keep left.